Hali iliyopo sasa hivi kanisani kwa Kiboko ya Wachawi mara baada ya kanisa hilo kufungwa. Inasemekana bwana, kuna baadhi ya waumini wachache wa kanisani pale wakitoa vitendea kazi vya kanisa na kuvipakia katika gari ambayo inafahamika kwa jina la Kilikuu. Na inasemekana kwamba eneo lile bwana, kulikuwa na bodaboda ambazo zilikuwa zinatumika kubeba watu wa kanisani, lakini kwa sasa hivi bwana hakuna bodaboda hata mmoja. Eneo lile limekuwa jeupe. Sasa fikiria vile ambavyo panakuwaga na watu wengi, na sasa hivi unaambiwa eneo jeupe kabisa, yani hakuna mtu zaidi ya wale ambao wanapakia vile vitendea kazi vya kanisa katika gari hilo la Kilikuu, kwa sababu ni vitendea kazi kama mafuta na vinginevyo. Sasa ikumbuke kwamba kuna wale ambao huwa wanakuja kutoka mkoani, wanakuja kulala pale ili kesho kuwahi kukaa nafasi za mbele mbele, ili mtumishi akiwa anapita basi na wao bwana wapate kuguswa kidogo na mtumishi huyo Kiboko ya Wachawi. Sasa hivi bwana wanakwenda kutafuta sehemu nyingine kabisa, kwa sababu pale eneo la kanisa wameambiwa wasionekane ama asionekane hata muumini mmoja. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kinaendelea kanisani kwa Kiboko ya Wachawi. Tuko tunatafuta kuzungumza na mmoja ya waumini atuambie zaidi vile ambavyo hatuvifahamu nasi tuweze kuvifahamu, wamepokeaje na vitu vingine kama hivyo.